Nilikutana na DJ Fetty.
2007?
Yes, 2011.
Eh. Ni 11 hiyo.
Kutana na DJ Fetty na nilikuwa napiga gita nje ya club ambayo walikuwa wanafanya mashindano. So akaja akaniambia unajua sana. Achana kuchana, we imba. Lakini mimi sasa yale mashindano yalikuwa ni ya watu wa kuchana, ya freestyle.
Yeah.
Nilishiriki freestyle, nilitolewa.
Yeah.
Baada ya kutolewa Nchakali akanifuata akasema udogo anajua, mrudisheni ajaribu tena. So ile second chance alonipa ndo mpaka leo niko hapa.
Okay.
Ule ushauri wa DJ Fetty wa kwamba imba, usiache kuimba. Na alikuwa ananisupport, ananiambia Ray umeenda studio, Ray hivi, ananifuatilia. Ray kuna show Mwanza inabidi uende, wanaenda, so lazima ujionyeshe, lazima ufanye, lazima, ndo mpaka nimefika hapa.
Okay, lakini umeshawasiliana.
So ni watu ambao na waheshimu sana, yeah.
Yeah. Taarifa umewapa kabisa kwamba bwana anaweka mdude wenu humu.
Hawajui.
Hawajui. Hii ni surprise. So DJ Fetty Nchakali, picha zenu ziko kwenye studio za Rayvanny Next Level.
Point sio kwamba uko Wasafi sio ukiopa na nini utagombana. No, no, no. Tutoke huko. Tuje kwenye engo nyingine ambayo ni ya kusaidia.
Okay.
Yes, Wasafi wakisaidia nzuri.
Okay.
Konde Gang wakisaidia nzuri. Kings Music wakisaidia nzuri. Next Level Music wakisaidia nzuri.
Kabisa.
Nafikiri ndo kitu kizuri ambacho yes.
Yeah, oh.
Yeah.
Uliwezaje kumshawishi Diamond kwa sababu unaonaga anaizungumzia sana, asemaga moja ya lebo ambayo itazinduliwa na itakuwa kali sana ni lebo ya Rayvanny. Sema ni kali sana, mtakuja kuiona. Uliwezaje kumshawishi bosi kakubali na ka appreciate kwa 100%?
Na of course hakuna mzazi ambaye hawezi kufurahi mtoto wake anapofanikiwa.
Kabisa.
Of course lazima mtoto awe proud.
Yeah.
I mean baba awe proud na mwanae. Nilimpigia video call wakati natengeneza. Akaniuliza hapo wapi? Nikamwambia natengeneza studio. Akaniambia mtoka nje, nikatoka nje kamwonyesha. Aka aya. Afu alikuwa anaenda kwenye interview. So akafika akaongea, so mimi nafurahi sana kuona anafurahia kile kitu ambacho nakifanya na ananisupport.
Okay. Okay. Sure. Kabisa.
So I'm happy and
Okay. Wasanii tunaanza nao kabisa hapa inakuwaje? Au wewe ndo unasimama kama msanii namba 1?
no, nafikiri itafika right time ya kumwannounce msanii na kutoa kazi zake.
Yeah. Yeah.